Tunataka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa neema yake na kibali ambao ametukirimia siku ya leo, kwa sababu ya kutupea nafasi ingine ya kuja katika ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee nawaomba kwamba mjihisi kwamba mko mbele ya Baba yenu ya kila siku ya Sabato, ili yote tutakayojumuika nayo kwa ajili ya somo ya siku ya leo iweze kuwa ya manufaa. Karibuni sana, mjihisi kwamba mko sawasawa katika ibada ya siku ya leo. Fundisho letu leo tutaanzia kujifundisha habari ya mji wa Yerusalemu. Hiyo ndio topic ya kwanza ya somo letu. Hivyo ningependa kualika kwamba tuingie katika maombi ndipo tuweze kuanza fundisho hili. Baba wetu isiye milele sote, asubuhi ya leo tunasema asanti kwa nafasi ambayo umetukirimia na neema yako Bwana nyingi ambayo umetupea nafasi hii ya kuja kusikia ujumbe wa siku ya leo. Na hivyo basi Roho wako Mtakatifu awe mwalimu na mwenyekiti atakayetufundisha vyema na tuweze kuyaelewa. Ufungue mioyo yetu Mungu wetu, ili tuweze kusikia habari hii njema ya umilele ambayo inatumaini, inatupea tumaini baada ya dunia hii kuangamia, kwamba tuna dunia mpya ambayo umetuandalia. Hivyo basi mioyo hii yote ambao kila mmoja atakaosikia ujumbe huu uweze kumwandaa kwa sababu ya kurejea kwa Yesu mara ya pili. Naomba na kuamini kwa jina tukufu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.
Jinsi ambao nimewaambia kwamba leo ni habari ya Yerusalemu, tunataka kuangalia Yesu mwenyewe akizungumzia habari ya Yerusalemu. Na habari hii tunaipata Yesu mwenyewe akizungumzia katika kitabu ya Luka 19 aya yake ya 41. Yesu mwenyewe anazungumzia habari ya Yerusalemu. Kwa hivyo leo kwa upana tutaweza kuangalia kwa nini Yesu mwenyewe anazungumzia habari ya Yerusalemu, na tunapoangalia lile fundisho ama somo hilo, tunaona Yesu mwenyewe akiitoa machozi kwa sababu ya Yerusalemu. Hivyo basi tunataka kuelewa kwa nini Yesu mwenyewe analilia Yerusalemu, na Yerusalemu ni nini katika unabii wa kuishi kwetu siku ya leo. Hivyo ndio sababu tunataka kuangalia fundisho la pekee sana juu ya Yerusalemu. Na mwisho tutakapomalizia somo hili tutaangalia Yerusalemu jinsi amefananishwa na ulimwengu wetu wa sasa. Kwa hivyo ningependa wasomaji wangu wanisomee kwa haraka ili tuweze kufikia masaa 19 Luka, ndipo tuweze.
Nasema hivi, Luka 19 mstari wa kwanza
Nasema Luka 19 mstari wa kwanza inasema,
nasema, naye alipoingia Yeriko
Yesu alipoingia Yeriko
alipita katikati yake,
akapita katikati yake ya Yerusalemu, na tazama, walikuwa na mtu
na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
jina lake Zakayo,
mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
na mkubwa mmoja wa watoza ushuru.
naye ni tajiri.
Na huyu mtu alikuwa tajiri sana.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Huyu alikuwa anatafuta kumwona Yesu.
Yesu ni mtu wa namna gani?
Yesu ni mtu wa namna gani?
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Kwa sababu ya watu wengi hakuweza kumuona. Nataka kuachie pale ili tuweze kuangalia Yesu alipokuwa anapita Yerusalemu. Lengo letu tunataka kuelewa Yerusalemu, huyu Yesu alikuwa anapita kwayo. Alipokutana na huyu mtoza ushuru, kuna mambo makubwa aliyokuwa anayezungumzia habari ya Yerusalemu. Kwa hivyo katika kitabu hicho cha Luka tunaangalia Yerusalemu, Yesu mwenyewe akiteremka pale. Hebu tunapoangalia tufike mstari wa 44,
Luka 16 19:44 inasema, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako.
19. Ningependa wazee 41.
Inasema, alipofika karibu aliuona mji,
Yesu alipofika karibu akauona mji, akaulilia mji huo akisema, laiti ungalijua
akaulilia akisema, laiti ungalijua hata Katika siku hii,
Hata wewe katika siku hii, yale ambayo yangekuletea amani, lakini mambo hayo yamefichwa machoni pako,
yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja,
kwa sababu siku zinakuja,
adui zako watakujengea boma
adui zako atakao kuchengea boma
likuzunguke,
ambalo litakao kusunguka, watakuzingira
watakuzingira na kukusura pande zote,
na kukusura upande zote,
watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako,
na mwisho watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako,
wasikuachie.